Nashukuru kwamba hatimaye masikio ambayo yalikuwa yameziba yamefunguka kwamba dai na takwa la wananchi wa Tanzania kwamba tuwe na katiba mpya, dai ambalo liliainishwa vizuri sana katika ripoti ya tume ya Jaji Nyalali ambayo ilifanya nchi yetu kuwa nchi ya vyama vingi, ambayo ilisema kwamba kutokana na kwamba nchi yetu kuondokana na mfumo wa chama kimoja na kuingia katika mfumo wa vyama vingi, basi ni lazima katiba ya nchi yetu iweze kubadilishwa, kwa sababu katiba ilikuwa imejengwa katika mfumo wa chama kimoja. Lakini kukawa tu ni kwamba kuna wengi ambao walikuwa wanapinga ndani ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na kuwa na katiba mpya, wakiamini kwamba ile katiba tulionayo inaweza kuendelea kufanyia mabadiliko kidogo kidogo. Mwisho wa siku tukaendelea kama bila shida. Lakini kwa sehemu kubwa tu ilikuwa ni kwamba haikuwa nia ya dhati, bali ni watu wanalinda nyadhifa zao. Sasa ule mwaka 2010 Rais Kikwete wakati anahutubia bunge na aliweza kusema kwamba salamu zake za mwaka mpya kuelekea mwaka 2011 akasema kwamba tutaingia katika mchakato wa katiba mpya. Na mchakato ukawa umeendelea, ulikuwa umeendelea katika misingi kwamba haikuwa mizuri sana, kwa maana kwamba wale wabunge ambao wale bunge la katiba kutokana na kuchaguliwa na wananchi. Sasa zoezi likaendelea, tume ya Jaji Warioba ikawa imeundwa, ikatoa ripoti yake. Baadaye tena ukatokea mvurugano kule bungeni kutokana na ile bunge la katiba. Baadaye vyama vya ushindani na wengine asasi za kiraia wakatoka, wakawaacha CCM peke yao, lakini mwisho wa siku katiba mpya haikuweza kupatikana. Kwa hiyo na baada ya hapo tukaja Rais Magufuli anasema kwamba yeye katika kampeni zake akuzungumzia swala la katiba mpya. Anachotaka yeye ni kwamba tuwe na maendeleo, kitu ambacho kilisemwa hata na Mwalimu Nyerere mwaka ule wa 62 kwamba sisi hatuhitaji kuwa na haki za binadamu au zile kanuni za haki za binadamu katika katiba kwa sababu zitaizuia serikali isiweze kuleta maendeleo kwa haraka, kwa sababu tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Sasa ni kauli ambayo imesemwa miaka mingi, lakini mtu akaamini kwamba akiingia pale yeye katika atatuletea maendeleo. Kwa hiyo tukipata maendeleo maana yake matatizo yetu yote yatakuwa yamekwisha. Lakini tunafahamu matatizo ambayo yamejitokeza kuwa na katiba ambayo tulionayo. Katiba inatoa madaraka makubwa sana kwa rais. Rais kwa sehemu kubwa hapa sisi kwa kweli ni kama ni mfalme, na hivi sasa ni kwamba maana yake ni malkia. Anachosema ndicho ambacho kinakuwa, na ukigongana au ukisigana na rais kwa sehemu kubwa ni kwamba wewe una hali ngumu. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Chama cha Mapinduzi mwisho wa siku wamekiri kwamba katiba mpya inatakikana, na kwa hiyo basi tunategemea kwamba kutakuwa na nia ya dhati ya kweli kuwa na katiba mpya, sio katiba ya kiujanja ujanja ambayo mwisho wa siku ni kwamba unaweza ukapata zao la katiba ambayo ni mbovu. Kama hakutakuwa na nia ya dhati ya kwamba tunataka kuweka mfumo mzuri na mwongozo mzuri wa nchi yetu wa kuweza kujitawala na watu kuwafanya kwamba waweze kuweza kuwa huru, waweze kupata maendeleo katika nchi ambayo ikiwa huru, na vile vile wakiweza kufurahia haki zao wakiwa na serikali ambayo inawajibika kikweli kwao, na ile mihimili yote mitatu ya uongozi wa nchi yetu inakuwa ni mihimili ambayo ni huru, lakini vile vile inaweza kuchungana na ina mwisho wa siku inawajibika kwa wananchi. Kama tusipofanya hivyo tukafanya ujanja ujanja ili kwamba watu fulani waendelee kubakia madarakani, basi hata hii nia ya dhati hii nia ambayo au kauli ambayo imetolewa itakuwa ni danganya toto. Katiba mpya ni kitu ambacho ni cha msingi mkubwa sana, ni kitu kizuri kwamba tuna uzoefu mkubwa wa zaidi ya miaka 60 ya kujitawala kama nchi na miaka zaidi kama miaka 58 ya nchi ambayo iliungana kama Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Ni msingi mzuri sana kwamba tuweze kuwa na katiba ambayo inatoa inaainisha kwa namna inaeleweka mfumo wa utawala wa nchi yetu, inaweka mamlaka au inawavika wananchi madaraka yao ya kuweza kuisimamia serikali, na vile vile viongozi kuwajibika kwa serikali. Serikali inawajibika hivi kwa wananchi kupitia bunge lao ambalo bado ni huru, kuhakikisha kwamba tunakuwa na serikali za wilaya au za mitaa ambazo tunaweza za mitaa au za vijiji ambazo vile vile ni serikali kwa maana ya serikali kwamba zinaweza zikasimamia masuala yao. Tumepata uzoefu jinsi ambavyo tunasimamia Rasilimali zetu, tumesimamia rasilimali zetu vibaya. Ungependa katiba iweze kuainisha vitu kama hivyo. Tunashindwa kutunza mazingira yetu sawa sawa, tuweze kufanya namna hiyo. Na vile vile tunakuwa na mahakama ambayo pengine sasa imekuwa kama inapigia magoti mihimili hii mingine au muhimili uwe mmoja mkubwa wa utendaji. Basi unakuwa na mahakama ambayo inaweza kutoa kauli na kuhakikisha kwamba watu maamuzi ya mahakama yanaweza kuheshimika, na unakuwa na mahakama ambayo kwa kweli mtu anajua kwamba ni kimbilio la watu ambao ni wanyonge ambao wanataka haki yao. Na mwisho wa siku basi hata unakuwa na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinafahamu kwamba wao kweli ni walinzi wa wananchi wa ile nchi, sio walinzi wa viongozi. Kwa maana hiyo unakuwa na mfumo ambao ni muhimu. Sasa ukiona katiba namna hiyo inafanya basi uweze kujitawala vizuri, uweze kujiongoza vizuri, uwe na serikali ambayo inatenda kwa utendaji unaotakikana, inawajibika kwa wananchi. Saa hizi ni kwamba kwa sehemu kubwa huwezi kuwajibisha serikali, kwa sababu pale unataka kuchukua hatua za kuiwajibisha serikali, wewe ambaye unataka kuiwajibisha utakuta kwamba wewe ndio umeshawajibishwa au umeshapatilizwa mbali, kwamba haupo tena katika uso huu wa dunia, kwa sababu ni kwamba imeruhusu watu wachache kuonekana wao ndio ambao ni bora zaidi kushinda watu wengine. Lakini sasa katiba mpya itatufanya kwamba sasa sisi kama Watanzania, kutokana sasa tulikuwa, wewe kumbuka kwamba mwaka 61 tunapata uhuru tulikuwa watu milioni 9. Hivi sasa ni zaidi ya watu milioni 60. Kwa hiyo hawa watu milioni 60 kwa kweli tuna na wale milioni 9 wakati ule uwezo wao au elimu yao ilikuwa ni kidogo sana, ambao walikuwa wamesoma walikuwa ni wachache. Hivi sasa ambao wamesoma ni wengi. Kwa hiyo afu tuna utajiri mkubwa sana wa uzoefu wa wenzetu wengine ambao walikengeuka nchi za jirani na mwisho wa siku wakaamua kuchukua njia sawa ya kuwa na katiba mpya. Basi tuna utajiri huo na kuweza kujua kwamba tufanye vitu gani. Vile tuna utajiri wa mahusiano yetu ya kimataifa na nchi nyinginezo. Hasa kama kwa mfano kuna masuala kama haya ya raia, uraia pacha, vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni vitu vya ajabu. Tuwezi tunaambiwa kwamba kuna mambo ya ajabu ajabu yanashangaza. Wanasema itakuwa wawe na uraia wa hadhi maalum. Mtu kama hakuna shida mtu kuwa na uraia wa nchi mbili, madhari tu kwamba anafahamu kwamba yeye ni raia wa nchi gani. Lakini kuwa na uraia wa nchi mbili na shida gani? Kuna nchi nyingi sana zina uraia wa nchi hiyo na zijapata matatizo, lakini kwetu hapa tunakuwa tunawekeana mizengo. Kwa hiyo itafanya watu vile haki za kupiga kura, kuchagua viongozi wako. Hata nikiwa nje ya nchi yangu na haki ya kuchagua viongozi. Nikiwa pengine nimefungwa, mtu yuko gerezani au ni mtuhumiwa, kwa nini asiwe na haki ya kupiga kura? Kwa nini vile vile usifanye uchaguzi ukawa ni zoezi takatifu ambalo linaheshimika na kila mtu, na kwamba mtu ambaye anakiuka utashi wa wananchi aweze kuonekana kwamba ni muhaini? Na nadhani hata mimi ningependa kwamba mtu anayevuruga uchaguzi ni muhaini wa nchi na aweze kushtakiwa kwa kosa la uhaini, kwa sababu anaisaliti nia na utashi wa wananchi. Na sioni sababu yote ile ambayo utakuwa na uchaguzi wa kiwiziwizi ambao watu wanaingia madarakani kiwizi wakiwa wamesigina na kuharibu na kukebei na kudharau matakwa ya Watanzania. Uchaguzi ni zoezi takatifu, lazima na watu ambao wanaongoza tume, kama unakuwa na tume, sema tume huru ya uchaguzi, maana yake lazima iwe huru kweli kweli, ina watu wake, inawajibika yenyewe, haiamrishwi na watu wa serikalini au watu wengineo, haimpigii magoti rais, bali inajua kwamba inawajibika kwa wananchi. Lazima ujenge vyombo vya namna ambavyo ni huru, hata rais asipokuwepo nchi iweze kufanya kazi. Tunapokuwa pengine kama rais tulikuwa tumefiwa mwaka jana, tumefiwa na rais, hali ya sintofahamu, rais anaugua, wananchi hatuelezwi, tunaambiwa anachapa kazi. Tena wengine wanatoa hizo kauli misikitini kwamba rais anachapa kazi, dakika mbili tatu tunaambiwa rais ameondoka. Sasa vitu kama hivyo vya kutokuwa na uwazi kwamba rais anakuwa ni kama ni mali yetu sisi, tunatakiwa kujua kila kitu ambacho kinamtokea rais wetu. Kwa hiyo basi na vyombo vyetu kama bunge, mahakama, vyote vinaweza kuwa na mfumo, vinaweza vikaongoza inavyotakikana. Kwa kweli mimi nikiwa mwazi kabisa, mimi mchakato wangu ningependa tuanze upya. Lakini nafahamu wengine wanakazania kwamba tuanzie pale kwa Warioba. Mimi na matatizo makubwa sana na katiba ya Warioba, kwa sababu ilikuwa ni katiba ambayo ile rasimu ukiangalia ukisoma kwa umakini ni kwamba huna nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Maana yake tu afadhali ungesema tu kwamba tunataka kuvunja muungano. Huwezi kuwa na serikali ya jamhuri au ya shirikisho ambayo ni ombaomba, ambayo inategemea ruzuku kutoka serikali ya Zanzibar na serikali ya upande huu wa Tanzania bara. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba tuanzie huko nyuma, lakini wengine wanasema kwamba tuanzie pale kwa Warioba. Mimi nasema kwamba ule utajiri wote ambao tumeupata kutokana na tume ya Warioba, tume ya Jaji Kisanga, tume ya Jaji Nyalali na wengineo, Zitusaidie kuweza kujua kwamba tuna vitu vingi sana vya kuweza kurejea na kujifunza, lakini tuna haja ya kupata maoni ya Watanzania tena upya yapatikane. Sisi kwenye mchakato wa Warioba, sisi wengine tumekaa kama sisi tulikaa Morogoro, asasi za kiraia tukakaa tukaandika tukapeleka maoni yetu hata ya kusomwa. Sasa ukija kuniambia niweze kuheshimu mchakato kama huo, mimi napata shida sana. Nitakataa siku zote, wala sitakubali hicho kitu. Lakini cha maana kwamba vile vile sasa tuangalie nani ambao watakuwa ni wabunge wetu wa bunge la katiba. Si wabunge hao ambao wako bungeni hivi sasa. Tunatakiwa tuchague wabunge wapya wa bunge la kwenda kutungia katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo watu tupige kampeni, tuweze tupeleke wabunge kwa kazi moja tu, tuchague wabunge wa kwenda kutuandikia katiba, na hiyo katiba ikitoka kule irudishwe kwetu sisi wananchi, tufanye kura ya uamuzi kwamba hiyo katiba ndio ambayo hiyo rasimu ambayo watatuletea ndio hiyo ambayo tunaitaka au sivyo, na mwisho wa siku basi tuweze kupata hiyo katiba mpya ambayo ni ya Watanzania. Lakini vile vile kuna swala kubwa hapo la kuangalia muundo wetu wa muungano, hali yetu ya muungano iweje? Tuna serikali moja, tuna serikali mbili, tuna serikali tatu. Haya ni masuala vile vile ya kuweza kuainishwa na kuweza kuwekwa wazi na kuamuliwa vizuri. Maana tukiyachezea chezea au tukiendelea tu kuendelea kuwa tunayaahirisha, sasa na mtu kuahirisha kwenda haja. Mimi rai yangu ni kwamba ni kuwataka Watanzania wote kujua kwamba Tanzania ni mali yetu sote. Hakuna ambaye ana hatimiliki ya Tanzania yeye peke yake, bali ni sisi sote. Katika umoja wetu na katika unafsi wetu tuna jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaipatia katiba mpya. Tutangulize kweli maslahi ya taifa, maslahi ya nchi yetu, maslahi ya watoto wetu, wajukuu zetu, vitukuu vyetu na historia na mustakabali wa nchi yetu mbele, kwamba tunataka kuwa na nchi ambayo mtu ataija kuiangalia atasema tazama Tanzania. Tazama Tanzania kwa maana gani? Kwamba ni nchi bora ambayo inaongozwa kwa misingi ya haki, watu huru, wana katiba nzuri, wana vyombo ambavyo vinawajibika. Na kwa maana hiyo basi tusianze kutanguliza masuala ya kuangalia uchaguzi wa 2025 au uchaguzi wa mwaka 2030 au mimi nitakuwaje, bali tuende pale tukitaka kutunga katiba ambayo ni bora, ambayo mwisho wa siku tunaweza hata tukitokea mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu tutaweza kujibu kwamba tulifanya kile ambacho tunaamini ni bora kwa maslahi mazuri, na tupatia nafasi ya kutunga katiba, tukaichukua, tukaitekeleza jinsi inavyotakikana, na mwisho wa siku katiba tuliyoiacha, tazama, nafikiri kwamba tumeweka mfumo mzuri wa watu kuweza kujiongoza. Kwa hiyo nawataka Watanzania tushiriki kwa ukamilifu na tuhakikishe kwamba tunashiriki, tusiwachie watu wachache huu mchakato wa katiba, bali sote tushiriki na mwisho wa siku tuweze kuwa na katiba nzuri. Vile vile kwa viongozi walioko serikalini wajua wana dhamana kubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata katiba nzuri, kwamba wao wasitumie nafasi walizonazo kuweza kuhujumu mchakato wa kupata katiba iliyo nzuri. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.